Basi karibu katika shule ya Biblia. Tuko katika kitabu cha Waefeso na ni mlango wa 5, na leo ni wiki ya tatu katika kitabu cha Efeso mlango wa 5. Leo tulimesomewa mistari kuanzia ule wa 18 mpaka wa 21, kwa hiyo tutasoma mistari minne hicho kipande. Na kitabu cha Waefeso wiki ya kwanza na ya pili tulijifunza vitu kadhaa na nitatumia dakika moja tu kukumbushia. Tulijifunza habari za kuenenda kama wana wa nuru. Na alikuwa anatukumbusha kwamba unapokuwa umemjua Kristo, umemwamini Kristo, umeokolewa, na wokovu ni kwa mtu ambaye bado yuko hai. Mtu akifa huwa haokolewi tena. Tunatakiwa sasa tumlingane Kristo, tumfanane Kristo, tutembee kama wana wa nuru. Na tukaona kwamba ni tabia kabisa ya Wakristo kwa mienendo yao kwamba wanatembea kama wana wa giza kuliko hata wapagani. Unasema Wakristo gani? Wakristo tu katika wingi wao wengi. Katika wingi wao. Na tulijifunza mambo mengi. Leo sasa tutakuja katika hiyo mistari minne mitano hivi, 18, 19, 20, 21 ni minne inayohusu habari. Kwa hiyo kichwa cha habari tuseme, kichwa cha somo la leo kinasema, tutaona vipengele viwili, lakini cha kwanza kabisa, kwa hiyo tutaona vitu viwili visivyofanana sana, ni kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa kusema ila itakuwa katika muktadha wa matumizi ya kileo, pombe. Matumizi ya kileo. Kwa hiyo naweza nikasema labda kichwa hiki unaweza kusema mnywa pombe hawezi kujazwa Roho Mtakatifu. Mnywa pombe. Yes, nimetumia neno mnywa pombe, unaweza kusema labda mlevi au nini, hapana. Mara nyingi mnywa pombe ndiye mlevi. Kwa hiyo mtu anayetumia kilevi hata kwa kiwango kidogo cha namna gani kama kitu cha kumburudisha au kumstarehesha, hana uwezo wa kujazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama ni Mkristo anaweza kawa tu Mkristo wa kawaida. Unajua kuna watu wengi, dunia imejaa watu wasiojazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ndio sababu inafanya tunavyoviona vyote hivi. Kwa hiyo tutaona sehemu ya pili, of course tutaona jinsi sasa ya kujazwa Roho Mtakatifu, hasa nafasi ya uimbaji. Kwa hiyo tutaona vitu viwili. Sehemu ya kwanza habari za kilevi au pombe kwamba haiwezi ikawa inaingia mwilini na Roho Mtakatifu akaingia kwenye mwili huo huo. Biblia inasema. Na sehemu ya pili tutaona ili kusudi Roho Mtakatifu aingie mwilini, tutaona nafasi ya uimbaji au rohoni, aingie rohoni mwetu. Tutaona nafasi ya uimbaji wa nyimbo za kimungu, sio nyimbo za dunia au nyimbo hizi zote unazoziona kwa makanisani za kurukaruka hizo. Nyimbo anasema tenzi, zaburi, na nyimbo na tenzi za rohoni, zaburi na nyimbo za Kikristo, za kimungu, za maneno ya Mungu. Hivyo vitu viwili tutaviona. Kwa hiyo ni habari za kujazwa na Mtakatifu, jinsi inavyohusiana na matumizi ya pombe kwamba haviwezi vikaenda pamoja, na pia faida ya kuimba katika kujazwa Roho Mtakatifu. Tusome mstari ule wa 18, Efeso 5:18 anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Amesema mjazwe Roho lakini akimaanisha Roho Mtakatifu. Sio huwezi ukajazwa roho gani sasa? Kwa hiyo ukiangalia ni mwendelezo wa sura ya 5 hii na kitabu chote cha Waefeso, of course na Biblia, lakini hasa Waefeso, kumtaka Mkristo kukua, akishaokolewa, akishamwamini Yesu Kristo, asiishie hapo. Kama alikuwa mlevi aache kulewa pombe, kwa sababu lengo lake ni kusudi aweze kupata ushirika kamili wa Mungu wake, ambaye tuna Mungu ambaye tunaishi naye leo hii katika maisha yetu ya mwilini ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema tumepewa kama anatumia neno gani? Arabuni, asante. Sio Kiswahili kilichozoeleka sana. Arabuni ya Roho Mtakatifu. Yaani ni kama sehemu ya Mungu inayoishi ndani. Anasema je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo ndani ya hekalu roho yako na mwili wako Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu ambapo inaingia na pombe. Ndicho anachosema. Anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie hili neno bali. Nimeliwekea msisitizo neno bali. Neno bali maana yake ni kitu ambacho ni kinyume cha kingine. Kwa mfano, vitu viwili vinavyounganishwa na neno bali, maana yake ni vitu ambavyo haviwezi vimepingana. Kimoja yani kama ni mbele na nyuma. Haviwezi vikawa vyote upande mmoja. Kwa mfano ukisema fulani sio Mwafrika bali ni mzungu. Maana yake huwezi kusema kwamba ni Mwafrika alafu ni mzungu. Haviwezi kutokea pamoja. Ama ni Mwafrika ama ni mzungu lakini sio kwa pamoja. Msilewe kwa mvinyo bali mjaze Roho Mtakatifu. Huoni kwamba ni vitu ambavyo haviwezi kutokea pamoja. Lakini leo kuna makanisa yanakunywa pombe mpaka kanisa, mpaka kwenye altare zao. Wanakuwa wanakunywa pombe na vikombe vyao. Alafu nakwambia ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nanyi. Ni kumkejeli Mungu. Wazi wazi kabisa. Ukisema kwa mfano fulani sio askari bali ni mwalimu. Maana yake sio haweza ni askari lakini haweza kawa mwalimu. Au ni mwalimu lakini haweza kawa askari. Msilewe kwa pombe bali mjazwe Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo haviwezi kutokea pamoja. Labda useme sijafanya kwa makusudi bali kwa bahati mbaya. Haiwezekani vikawa vimetokea kwa pamoja. Angesema labda au tuseme sio yeye bali ni kaka yake. Maanake ama ni fulani ama ni kaka yake lakini hawajawa pamoja katika jambo fulani. Ndio sababu anasema msilewe bali mjaze Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu mstari peke yake bila hata kwenda kwenye Biblia sehemu nyingine unatosha kutuonyesha kwamba mtumiaji wa pombe, na nitakuja kuprove kimsingi hata kisayansi japo hata kisayansi nitaongelea. So najua sayansi sana ya utendaji wa ubongo. Ya kutosha tu. Nitathibitisha kwamba hata kisayansi hakuna kiwango chochote cha pombe kinachoingia kwenye ubongo kisibadilishe fikra za mwanadamu. Kinaweza kubadilisha kidogo lakini hakitaacha tu ubongo hivi hivi kwamba tu, na ndio okay, tutaenda huko baadaye. Mtu anakuambia naweza kusema hakuna mtu anayekunywa pombe bila kuwa na lengo la kulewa. Kwa sababu kama angekuwa anakunywa ili kusudi asilewe, si angeweza kunywa juisi. Okay, unaweza kumwambia okay, unakunywa ili kusudi ukate kiu, Kuna vimiminika vingine, kuna juisi, kuna chai, kuna vitu vingi vingine, kuna soda. Kwa hiyo kitu anachokitafuta ambacho hakimo kwenye hivi vingine vyote, ambacho hakimo kwenye chai, hakimo kwenye soda, hakimo kwenye vitu vingine, anakuwa anatafuta ile alcohol, kile kileo. Kwa hiyo mtu na kazi ya alcohol ni kulewesha. Kwa hiyo watu wanakunywa pombe kwa lengo la kile kileo, sio kwa lengo la kitu kingine. Kama ingekuwa ni vitu vingine basi angeweza kunywa vitu vingine vyote vile. Pia na naomba niseme kitu kingine kieleweke pia, maana ile somo kidogo nataka tuchimbe kidogo haya mambo. Tutaenda pole pole. Kwa sababu pombe ni miongoni mwa adui wa dunia kumtumikia Mungu wake, kumjua Mungu wake. Ni miongoni mwa vitu vinavyoikwamisha dunia, vinavyoikwamisha Wakristo, wanadamu kumjua Mungu wao kabisa. Kwa hiyo nianze kusema pia kwamba watu wanaotumia pombe haiwezi ikawazuia kukosa au kuwa na hekima ya dunia ya kawaida. Haiwazuii moja kwa moja. Kwamba useme kwamba fulani anakunywa pombe basi atapoteza, hapana. Anaweza kuwa na hekima nyingi nzuri tu, akiongea pale utamnani. Kitu ambacho atakikosa ni ule ushirika wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hekima ya dunia haipingani kabisa na pombe hata siku moja. Kwa hiyo utakutana na watu smart kabisa na wanajisifia, wako smart, wako vizuri. Anasema hekima ya dunia mbele za Mungu ni upuuzi. Kwa hiyo ile hekima ya upuuzi mbele za Mungu ya kuweza kuongea vizuri, akaweza kama ni daktari, ni profesa, akasema vitu vyote vyenye ujuzi, haitamzuia kunywa ile kuvisema, ila itamzuia kushikamana na Mungu wake. Ndicho inachokiondoa. Haisumbuani na dunia kwa sababu imezaliwa duniani, haipingani na dunia, inapingana basi na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Kwa hiyo hiyo kauli nayo ijulikane, sio kusema mbona kuna watu, mtu anakuambia mbona najua kuna watu wanywa pombe ambao ni wazuri tu, walevi wazuri, wanywaji wa pombe, lakini akishalevuka anakuwa na hekima. Kwa hiyo hekima haimzuii kuwa na hekima. Na wengi watakuwa smart kidunia, ila watakachokikosa ni hekima ya Mungu na ukaribu na Mungu wao. Na ibada na Mungu itaondoka. Kwa hiyo hilo tulijue. Sasa unachagua kwamba unachokitafuta ni nini. Mimi ni mara mia ni mara mia nionekane mpumbavu duniani kwa hekima ya dunia, lakini niwe na hekima ya Mungu. Anasema twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 18, anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 3:10 anasema mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba kama mtu anaitafuta hekima ya dunia, pombe haitamzuia kuipata. Hainaweza simzuie kupanda kama ni vyeo katika kazi zake, kama ni vyeo katika vyovyote vile, na kama ni siasa akazifanya siasa vizuri, kila kitu. Akawa na ujuzi, akawa na, lakini atakuwa na hekima ya dunia ambayo mbele za Mungu Biblia inasema ni upumbavu. Sasa tunachokitafuta ni nini? Ni hekima ya dunia ambayo pombe haizuii au ni hekima ya Mungu ambayo pombe inaizuia? Tunatafuta hii ya pili, si ndio? Amen. Kwa hiyo hilo nalo tuliangalie. Pombe au kileo cha aina yote ile kinafanya kazi kwenye ubongo kwa namna mbili. Kuna sehemu za ubongo ambayo inazichangamsha, inaitwa stimulant. Kuna sehemu nyingine za ubongo ambayo inazilegeza, inaitwa depressant. Kwa mfano sehemu za maamuzi, sehemu za juu za ubongo za maamuzi kwenye frontal cortex, sehemu za mbele inazichangamsha. Ndio sababu mtu anayekunywa pombe hata kama alikuwa mtu mwenye aibu, aibu inaondoka. Mtu kama alikuwa anamuogopa bosi wake anaweza kumwambia matatizo yake yote, akamwambia leo nakutolea uvivu bosi. Siku alikuwa anamtetemekea lakini akaondoka. Tutakuja kuliona kwamba hiyo tabia ndiyo iliyomo pia katika inayotokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ujasiri. Pombe huleta ujasiri kwa kuchangamsha sehemu zenye kufanya maamuzi. Lakini kuna sehemu nyingine, kwa mfano sehemu za nyuma za ubongo, sehemu zinaitwa kama kwenye cerebellum inayohusika na vitu kama balance au kuwa kudhibiti. Ndio sababu mlevi akishakunywa kidogo kidogo unaona anaanza kutembea kama vile anacheza kamuziki kidogo, si ndio? Ile sehemu inaregea, inakuwa depressed, sawa? Kwa hiyo ubongo kwanza pombe inaingia kwenye ubongo kwa sehemu kubwa. Inapitia kwenye maini na nini. Sitaki kufundisha sayansi. Haina tofauti na vitu kama sigara. Kuna sehemu inachangamsha. Haina tofauti pia na madawa ya kulevya. Sehemu ya kwanza madawa ya kulevya watu wanachangamka, anajisikia amechangamka na nini, baadaye anaanza kuwa hivi na kadhalika. Mtu wa kwanza kutumia pombe, ukitaka kujua jambo uzuri na ubaya jambo, angalia lilipoanza kutokea duniani lilitokea tokeaje. Hem, tuangalie siku ya kwanza kabisa pombe inaongelewa duniani kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 9. Tuone mara ya kwanza pombe ilileta nini? Siku ya kwanza tu. Ukitaka kujua kwamba kama ingekuwa ni kitu kizuri ingeleta vitu vizuri. Hem, tuangalie siku ya kwanza ndo kabla ya hapo pombe ilikuwa haijawahi kuongelewa. Mwanzo mlango ule wa 9 mstari ule wa 21. Ndo mara ya kwanza tunasikia pombe. Sikiliza inasema hivi. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, anatumia neno divai lakini ndo mvinyo hiyo. Akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hivi ukisema mtu anapokunywa pombe ana uwezekano wa kukaa uchi, utakuwa umeongea kauli ambayo sio kweli sana. Siku ya kwanza tu pombe inamkalisha na ikasababisha laana kwa baadhi ya wazao wake. Kama ingekuwa ni kitu kizuri sana Mungu angeitanguliza ikionyesha pombe ikiwa inaleta faida. Lakini inaleta laana, inaleta mtu kuaibika. Siku ya kwanza. Hem, tuangalie mara ya pili pombe inaongelewa katika Biblia kwenye kitabu cha Cha Mwanzo hiyo hiyo, maana ndio mwanzo mwanzo hapo. Mlango wa 19 tusome ule mstari ule wa 32. Hii ni kwa habari ya Lutu. Ndio mara ya pili tunasikia pombe. Anasema haya na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye ili tumuhifadhi baba yetu, tumhifadhie baba yetu uzao. Yaani mabinti zake Lutu wanatumia pombe kulala na baba yao. Mpaka sasa unaweza ukatofautisha kazi inayofanya pombe na madawa ya kulevya kwa mfano. Mpaka haya. Tofauti yao ni kubwa. Huku huyu imemfanya alale uchi. Baba mtu mzima mwenye hekima yake cha Mungu. Huku na kusababisha laana na nini? Huku inamfanya mtu mcha Mungu, Lutu mfano wa mtu mcha Mungu ndani ya Sodoma yote awe alale na watoto wake wa kike wawili. Na anaweza kusema kwamba sasa inaonekana akina Lutu walikuwa hawa sio wacha, yani sio watu, ni kama wapumbavu hawajui kutumia pombe kwa utaratibu mzuri. Sisi wa sasa ndio tunaojua kutumia bora zaidi. Hapana, haiwezekani. Kama ni mcha Mungu, Lutu anamzidi mtu yote wa sasa hivi anayetumia pombe. Lutu anamzidi hekima. Lakini angalia pomfikisha. Hatuoni sifa nzuri hata kidogo. Na pia Mungu hawezi akaisifia pombe inayofanya watu namna hii hata siku moja. Na anasema. Na tumeshasema kwamba mtu hawezi akasema kwamba nakunywa hii kusudi nisilewe. Kama angekunywa hii kusudi asilewe, sasa angeweza kunywa soda. Kwa sababu kama ingekuwa lengo ni kukata kiu au ni kufanya kitu kingine kushiba, kuna vitu vingi ambavyo havileweshi. Sasa mtu anatafuta nini kwenye pombe ambayo haimo kwenye vinywaji vingine vyote? Kileo. Na kisha itwa kileo ni kulevya. Kwa hiyo tunaona hilo nalo. Twende katika Mungu anatutaka, Mungu anatutaka kabisa ili tulijue nalo. Mungu anatutaka. Je, ni jambo rahisi sana? Hapana, ni jambo la kupambana nalo. Unajua mwili una tabia ya kuvutwa na vitu vingi, vingi tu. Kabisa. Kwa hivyo hata tu kulala tu kashinda umelala umepumzika, kiwezekana usiende hata kazini usifanye nini. Mwili unavutiwa navyo lakini lazima ushindane nao mpaka uishinde, ndio sio? Pombe inavuta. Tamaa ya macho inavuta, lakini tuna jukumu letu sio kuitetea tetea na kuifunika funika. Letu ni kuipinga. Hata kama inavutia, hata kama Biblia inasema dhambi ni tamu kwa kitambo. Kwa hiyo haitatuzuia. Tuende katika tuangalie Mungu hasa ana nitasoma kwa King James na nyie msome hapo kwa Kiswahili kwa sababu kuna maneno ameyageuza, sijajua kama amegeuza makusudi au hakuna neno lake sawia linalolingana. Tuende katika kitabu cha Tito mlango wa pili, nitasoma kwenye King James. Niko kwenye Efeso. Naenda kulia zaidi, naenda kwenye Tito. Tito mlango wa pili mstari wa 12 Biblia inasema. Tito 2:12 anasema hivi. Anasema teaching us that denying ungodliness and worldly lusts we should live soberly, righteously and godly in this present world. Neno ambalo limebadilika na nilikuwa nalitafuta ni neno hapo nadhani ametumia neno kiasi. Hapa amesema neno soberly. Soberly, mtu ambaye ni sober. Kuna vitu vinaitwa sober house. Unaweza kusikia wale mateja wanapelekwa kwenye vitu vinaitwa sober house. Sober ni mtu ambaye hajalewa, ambaye anafahamu zote. Anasema neno la Mungu linatuambia kwamba linatufundisha kwamba tuishi kwa kukataa matendo yasiyo ya kimungu, ungodliness, na tamaa za kidunia, na tuishi tukiwa na fahamu zetu, tusiwe katika hali ya kulewalewa. Lengo la Mungu tuishi bila kulewalewa. Tuishi soberly, tukiwa na ufahamu kamili. Kwa sababu unaona watu waliotoka kwenye ule ufahamu labda kwa kunywa na kwambia nataka niburudike, waliishia kukaa uchi na kunani? Waliishia kulala. Leo hii pombe zinatumika sana kulevya mabinti na kuwafanyia vitu vyote.
Kama ilivyokuwa wakati wa Lutu ndivyo ilivyo hata sasa. Na hata ndani ya ushoga, mashoga wengi wanaanza kwa kulewesha wale vijana. Siku mara ya kwanza watapigana lakini anamlewesha. Na anasema pia katika kitabu cha, kwa hiyo ni makusudi ya Mungu tuishi soberly, tuishi tukiwa katika fahamu zetu, tukiwa macho pia linaenda na sambamba na kuwa macho, tukiwa na ufahamu uliokamilika. Kwa sababu ukishapoteza ufahamu ni rahisi kushambuliwa. Anaenda pia katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:8. Petro wa kwanza 5:8. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu tuishi soberly au tuishi bila tukiwa katika fahamu kamili, bila pombe, yani bila kileo kichwani. Kwa lugha nyingine tuishi bila vileo kichwani. Anasema Petro wa kwanza mlango wa 5:8 anasema hivi, anatumia neno hilo hilo. 5:8 anasema hivi. Anasema be sober, neno lile lile, be sober, be vigilant, because your adversary the devil as a roaring lion walks about seeking whom he may devour. Anasema be sober, be sober manake mkae katika hali ya kutokulewalewa, mkiwa macho, mkiwa na ufahamu kamili. Kwa sababu mtu akishapungukiwa ufahamu labda katika hali hata kama inaitwa eti amechangamka tu kidogo, ndipo ataanza kunena kauli mbaya. Na leo hii watu wengi wanaouana na kupigana katika ndoa si chini ya 70% kunakuwa kuna uhusiano na unywaji wa aina yote ile. Na nadhani kwamba nitakuwa nimesema wote. Kwamba anaenda tu anafanya bila kupitia kwenye kilevi. Aidha atatumia kilevi, atatumia dawa, madawa fulani. Lakini akiwa soba, kichwa kiwa kinafikiria kabisa, atapima matokeo. Atajua hata kukaa gerezani miaka 40 50 akiwa amefungwa ataiogopa angalau. Lakini akishakunywa ile kumbukumbu yote inafutika, anaona tu kisasi peke yake. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Pombe na Roho Mtakatifu hukaa sehemu moja. Ndani ya vyote vinaenda katika fahamu kwenye ubongo. Pombe haingii huku chini labda miguuni au ikaingia labda kwenye vibofu huko kwenye sehemu za chapana, inapanda. Utafiti unaonyesha waziwazi kwamba pombe kwanza haisubiri kuingia katika sehemu ya kawaida ya mimeng'enyo. Inachukuliwa ikiwa bado tumboni juu juu. Inaenda moja kwenye ubongo kupita kwenye maini. Sawa. Kwa hiyo inapanda juu, haishuki chini. Kwa ambapo Roho Mtakatifu haingii kwenye miguu, anaingia kwenye ufahamu. Kwa hiyo ndio sababu anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu, akimaanisha kwamba hivi vitu viwili vinashika sehemu moja, kimoja kikisha kaa kingine hakitaingia. Akishaingia pombe Roho Mtakatifu anaondoka. Ndio sababu havikai pamoja. Na ndio sababu Roho Mtakatifu na pombe kwa sababu inakaa sehemu moja vinaleta matokeo yanayofanana. Tabia ya kwanza wote tunakubaliana. Na nishalisema kwenye utangulizi lakini labda nichukue muda kidogo kulifafanua zaidi. Mtu akisha, Biblia inasema mtu akijazwa Roho Mtakatifu, kazi yake ya kwanza anajawa na ujasiri. Akina Petro walikuwa waoga, wakawa wanakimbia hata alipokutana kibinti pale kwenye wakati wa mateso ya Kristo. Alijificha akafanya nini? Walikuwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na Mafarisayo ana kwa ana bila kuogopa. Vile vile ukitaka kujua kwamba pombe na Roho Mtakatifu vinakaa sehemu moja na vinaleta matokeo sawa, isipokuwa moja katika ulimwengu wa shetani, moja katika ulimwengu wa Mungu wa mbinguni, vyote vinaleta matokeo sawa kwa sababu vinasababisha vyote ujasiri. Pia vinasababisha kusahau matatizo yako. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hafikirii matatizo yake, anaangalia nguvu za Mungu wake. Mtu akishakunywa pombe anasahau kabisa. Anaanza kadhani kwamba ndo rais wa nchi. Anaanza kujipa vyeo. Kwa hiyo ndio sababu na Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu ni vitu vinavyokaa sehemu moja na katika hali ya kupingana. Hiki kinakupeleka kwenye ulimwengu wa shetani, kikupeleka katika ulimwengu wa Mungu, lakini vyote vikiwa vinafaa Vinakaa sehemu moja. Ndiyo sababu anasema msijazwe, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hajasema msilewe kwa mvinyo na mjazwe Roho Mtakatifu. Yani anatumia neno linalopingana. Hawezi na kwamba na ni vitu vinavyotokea pamoja. Fulani labda ni labda ni kiongozi na ni mtawala, vinaenda pamoja. Na hatumii na, anatumia bali. Hajasema msilewe kwa mvinyo kisha mjaze Roho Mtakatifu kama vinatokea pamoja, pana, ni kinyume. Hajasema msilewe kwa mvinyo halafu mjaze Roho Mtakatifu, hapana. Ni vitu ambavyo vinapingana kwamba ukisha kosa usipolewa kwa mvinyo una uwezo wa kujaza Roho Mtakatifu. Lakini tutakuja kuona pia anaeleza namna gani ya kujaza Roho Mtakatifu. Na hajasema msilewe kwa mvinyo sambamba na kujaza Roho Mtakatifu. Ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Ndio sababu vinapingana. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 7. Matendo ya Mitume 7 anasema hivi. Matendo ya Mitume mlango wa 7 ni kwa habari za Stefano. Tumwangalie Stefano alijazwa Roho Mtakatifu, tuone alichokifanya. Tuone mlango wa 7 soma mstari wa 54 anasema hivi. 54 anasema hivi. Basi mstari wa 50 anasema basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo wakamsagia meno. Mstari wa 55 lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Unaona huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu. Akakaza macho yake akitazama mbinguni akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Turuka kidogo tena mstari wa 59. Wakampiga kwa mawe Stefano naye akiomba akisema Bwana Yesu pokea roho yangu. Akapiga magoti. Unaona huyu ni mtu mwenye ujasiri. Kilichompa ujasiri kwa sababu alikuwa anafanya nini? Kwa sababu alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Tunaona kwenye mlango mstari wa 55. Alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Huu ujasiri, huu ni ujasiri huu. Stefano alionyesha ujasiri. Ni kwa sababu mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ili tukio asingeweza kulifanya. Mtu mwingine tusome sehemu nyingine, tusome katika Matendo ya Mitume mlango ule tulikuwa mlango wa 7 twende mlango wa 4. Anasema mstari ule wa 31 anasema hivi. Wote wakajaa Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukiona mtu anahubiri kwa ujasiri kama huu unaotumia, ujue amejawa Roho Mtakatifu. Wote wakajaa Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kujaa Roho Mtakatifu sio kusema hajasema hivyo. Anasema mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ananena kwa ujasiri. Ndiyo kazi yake. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika anamalizia. Maana mtu anapokuwa jasiri shahidi wa Yesu Kristo aliyekuwa anakatalia aliyeuawa, mtu ametoka kuuawa kwa kukataliwa, alafu wewe unaenda kuwa shahidi wake, manake unatakiwa uwe jasiri. Huwezi kuwa shahidi wa Yesu Kristo hata leo kwenye dunia ya leo hii. Ukahubiri neno la Mungu bila kuwa na ujasiri huwezi. Ndio sababu leo hii watu wakifika wanaenda wanahubiri vitu vyao wanakuambia wamehubiri habari za Mungu, hapana. Kwa sababu hawana ujasiri, hawana Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kusema ina uhusiano gani na somo la leo? Of course ina uhusiano, bila shaka hakuna haja ya kutafuta sana. Wote ni mashahidi tulioko hapa na wewe unayetufuatia kutokea mbali. Watu wakishalewa wanakuwa majasiri au wanakuwa na hofu, wanakuwa waoga. Wanakuwa na majasiri. Wanakuwa majasiri.
Mtu ambaye ameelewa anaweza kapigana na mtu ambaye anamzidi nguvu hata mara tano. Yaani angekuwa mzima hajanywa pombe hata akionja tu kidogo. Na tutaona haishi, tutaona Biblia itafafanua hahitaji kunywa nyingi pombe nyingi sana ili kusudi ianze kubadilisha akili, hapana. Tutaona kwamba Mfalme Belshaza alipoonja tu kile kileo ndipo alianza kumkufuru Mungu. Ile kuonja tu, hakusubiri alewe. Lile neno halimo kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Mtu anakuambia mimi nalewa na kunywa tu nusu glasi, si hapana. Yu mwenzako nusu glasi huwezi ukaipiga yote. Lazima utainywa angalau mara tano mara sita. Yeye alipoonja tu kidogo ndipo ile uovu ukamuingia akaanza kulitukana jina la Mungu. Akaomba vyombo vile. Nitasoma pale. Kimsingi twende pale. Twende katika kitabu cha Daniel. Kwa hiyo utaona kwamba wale wanakuambia mimi nishasema mtu akishakunywa pombe haimzui kuwa na hekima ya dunia. Tena haimzui. Haimzui. Na hata kiafya wengine wanakuambia pombe ina madhara mengi ya kiafya. Naweza nikasema madhara yake hapo kama ilivyo ambavyo na vyakula vingine. Of course ni makubwa zaidi. Lakini hatuhubiri uovu wa pombe kwa sababu ya madhara yake ya kiafya au madhara yake labda kwamba itakufanya wewe mjinga mjinga, pana. Tunahubiri kwa sababu itakutenga, itakunyang'anya nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Utakuwa unajiendesha mwenyewe. Tuende katika kitabu cha Daniel mlango ule wa 5. Twende Daniel 5 na nikimbie kidogo muda umeenda. Daniel 5 mstari wa pili Biblia inasema hivi. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, huyu alikunywa nyingi sana walionja tu. Matatizo akampata. Sisi tunakunywa tu kidogo ambayo hatuletei madhara. Belshaza alionja. Mimi niulize wale watu wanakuambia anakunywa kidogo lakini silewi. Hawaonji. Basi wanakuwa Belshaza. Hem tuende katika kitabu cha Samuel wa kwanza 25. Tunamkuta mtu mmoja anaitwa Nabali. Nabali nani anaweza kukumbuka mke wake alikuwa anaitwa nani? Baada ya kuja kuwa mke wa Daudi. Asante mtumishi. Nabali mke wake alikuwa anaitwa Abigaili, mwanamke mwenye hekima. Na ndivyo ilivyo mara nyingi. Ukikuta baba mwenye hekima unakuta ameoa mke matatizo. Ukikuta mke mwenye hekima kama Abigaili unakuta baba tabu tu. Yaani kubahatika sijui huwa sionagi. Nyinyi mshaiona hamjaiona? Sasa jamani tuombe Mungu kusudi itokee. Ngoja tumuone huyu mpuzi mmoja anaitwa Nabali. 25 tusome mstari wa 10 tutoroka mpaka mstari wa 36. Anasema 25:10 anasema hivi. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanamtoroka kila bwana wake. Anaendelea. Yuko yani amelewa. Biblia inasema huko nyuma alikuwa amelewa. Kwa sababu alikuwa Biblia inasema alikuwa amelewa. Siwezi kusoma sura hiyo. Tutaona mstari wa 36 ndio utatuonyesha kwamba aliyafanya kwa sababu ya pombe. Mstari wa 36 anasema hivi. Kisha Abigaili alimjia Nabali na tazama alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali akifurahishwa ndani yake kwa maana amelewa kabisa. Kwa hiyo haya yote aliyafanya kwa sababu, kwa hiyo alipata ujasiri wa kuanza kumtukana Daudi kwa sababu alikuwa amelewa. Hebu angalia baada ya kulevuka. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa hata kulipopambazuka. Hakuweza kumwambia Nabali matatizo yaliyotokea kwa sababu alikuwa ameshalewa. Mtu akishalewa hana uwezo wa kugundua hatari iliyoko pembeni yake. Hawezi akajua kwamba hapa kuna watu wanaenda kunibaka. Hawezi akagundua chochote kile. Hawezi akajua, yani anakuwa tu yupo katika ulimwengu wake mwenyewe. Hata mke wake anasema ngoja nisubiri. Kesho alipomwambia, kesho yake alipomwambia, huyu jamaa kidogo achomoke roho. Roho yake ni mganda kidogo afe. Kumbe nimefanya hivi. Na tumeona kwamba haihusubiri kunywa nyingi, unahitaji kuonja tu. Unahitaji kuonja tu. Hem tuende katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari ule wa 15. Luka 1:15 Biblia inasema hivi. Hem sikiliza maneno ya Mungu. Lazima tuwe na ufahamu wa maneno ya Mungu, tuichakate Biblia yetu. Ndio sababu tukaletewa hii Biblia, na ndio sababu watu wengi walikufa kwa ajili Watu wengi waliuawa kwa ajili ya Biblia tukaipata. Akina Yohana Mbatizaji. Hii Biblia tunayosoma imejengwa juu ya damu za watakatifu. Haikupatikana bure. Sisi tunaiona tu unaichana, unatupa vikaratasi, unafanya nini, unaiacha inaota vumbi na fungus na nini. Lakini ilipatikana kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo, ikapatikana kwa gharama ya watakatifu wengi sana. Lazima tuiheshimu. Inasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa kwanza mstari ule wa 15 anasema hivi. Luka 1:15 anasema hivi. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Huu mstari unatofautiana na pale kwenye Waefeso 5. Mungu alikuwa anasema habari za Yohana Mbatizaji. Anasema kwa sababu huyu mtu atajazwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo asinywe pombe wakati wowote ule kwa sababu hawezi kukaa pamoja. Sasa nani anadhani kwamba pombe ilishabadilika na Roho Mtakatifu sio yule yule, kwamba ilikuwa tu wakati ule wa Yohana Mbatizaji lakini sasa hivi vinaweza kaenda pamoja? Vinabadilika? Hapana. Nani ambaye ameelewa ushahidi wa mstari? Naomba nione mkono juu. Tuelewe. Tuelewe kabisa. Anasema kwa sababu atajazwa Roho Mtakatifu asionje pombe hata kidogo, hata wakati wote. Kwa sababu kama hakumzuia vitu vingine, alimzuia kitu ambacho kitamfanya Roho Mtakatifu asiingie ndani yake au abaki nje. Msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Haviendi pamoja, bali ni kinyume cha kitu. Hem, tuende katika kitabu cha Waamuzi na tutafungia hapo hii hoja, ili tuende kwenye hoja nyingine. Waamuzi 13 tusome 4 na tutaruka kidogo. Kitabu cha Waamuzi tutamwona mtu mwingine Waamuzi anaitwa Samson. Samson alijazwa Roho Mtakatifu tokea tumboni mwa mama yake. Tuone sasa ujumbe wa Mungu na je aliuheshimu? Waamuzi mlango wa 13 Biblia inasema, Waamuzi 13. Biblia inasema 4. Hivi ngoja niulize swali. Kwa mfano wanadamu wakiishi duniani bila kunywa, bila pombe, unaweza kusema kwamba dunia imepungukiwa sana, kwamba watakuwa dunia itakuwa ni sehemu ambayo sio salama kwa kuishi. Huwezi kulinganisha na kitu kwa mfano kama nyama, kwa sababu nyama ni virutubisho muhimu mwilini. Huwezi kulinganisha na kitu kama madawa kwa ajili ya matibabu ya mwili. Lakini dunia inao uwezo wa kuishi bila pombe ikawa salama zaidi. Maana mtu anaweza akatoka sema hata sasa unapingana na kitu ambacho kinafunika dunia nzima, ndio. Kwani dhambi si inafunika dunia nzima? Tusome Waamuzi 13:4 Biblia inasema hivi. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kilicho najisi. Unaona kwamba Mungu yuko anamwandaa Manoa na mke wake wanaenda kumzaa Samson aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu, kwamba hata yani yule mwanamke angekunywa kileo kile kingeweza kumkuta Samson tumboni bado kikamdhuru, kamzuia kupata Roho Mtakatifu kule tumboni. Mungu anamwambia usionje kileo. Na tunaiona kwenye agano la zamani na kale na agano jipya kwenye Luka. Kwa hiyo ni vita ambavyo hakuna agano la tatu la kusema sasa tuko kwenye agano jingine, hapana, tuko kwenye agano jipya. Na la kale lipo pia. Kama Mungu aliagiza kwenye agano jipya, hatuna agano jingine lililobadilisha hiyo habari. Ukitaka kujaza Roho Mtakatifu sio pombe. Kabisa. Hem, tuende kwenye mstari ule wa 24 na 25 anasema hivi. 24 na 25 anasema hivi. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samson. Mtoto huyo akakua, Bwana akambariki. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Unaona roho wa Bwana anamjaa kwa sababu alizuiliwa, mama yake alizuiliwa na baba yake wasiwe na kileo karibu mpaka huyu mtoto azaliwe. Akawa na Roho Mtakatifu. Okay, ni nani anaweza kusema kwamba Waefeso inaposema msilewe kwa pombe, msilewe kwa mvinyo, Ni maneno tu labda bado vinaweza vikakaa pamoja. Hatujathibitisha kwa maandiko mengi. Tumethibitisha. Je, tumesema kwamba watu hawatakuwa na hekima labda watakosa hekima ya dunia? Hapana, wataendelea kuwa na hekima lakini watakosa hekima ya Mungu. Watakuwa na hekima ya mipira, watakuwa na hekima ya siasa, watakuwa na hekima ya muziki, watakuwa na hekima ya TV, lakini hawawezi kuwa. Ndio sababu watu wengi wanaokunywa pombe akisoma Biblia haiwezi kukaa pale kwa sababu Biblia ndio Roho Mtakatifu wa Mungu. Ikiingia inafutika hapo hapo. Hapo hapo. Sasa twende kwenye tuko tunahubiri mstari mmoja wa 18. Twende kwenye turudi sasa kwenye Waefeso. Twende mstari wa 19 na kuendelea. Anasema mstari wa 18 kwa sababu unaendelea, anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hapa tushamaliza. Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Nataka kuwekea msisitizo hapa ni ule mstari wa 19 anaposema, kwa sababu hapo ndo panasumbua. Anasema mkisemezana. Tumeona kwamba ili kusudi ujawe Roho Mtakatifu unatakiwa usinywe pombe na kulewa. Hatua inayofuata. Lakini anasema kinyume chake mjazwe Roho Mtakatifu na mnajazwaje sasa? Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Mungu anatuambia kwamba njia moja wapo na tunaona ziko nyingine inayofanya watu wajawe Roho Mtakatifu ambayo tulikuwa tunaona kinyume chake ni pombe, ni pamoja na kusemezana, kufundishana kwa tenzi, kwa nyimbo za rohoni, uimbaji. Hoja ya pili tunayoona ni jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu kupitia uimbaji na mambo mengine tutakuja kuona. Hiyo habari anaifafanua kama uko kwenye Waefeso, Luka kitabu cha Wafilipi kulia kwako, nenda kwenye Wakolosai mlango wa 3 tusome mstari mmoja tu wa 16 anasema hivi, mstari wa 16 anasema hivi. Mlango wa 3:16 wa Kolosai anasema hivi: Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Hivi wale watu wanaoenda makanisani wakaanza kuserebuka Kikongo, hii mistari inakuwa inatimia kwenye maisha yao. Anasema zile ni nyimbo za mwilini sio za rohoni. Kwa sababu mwili ukiinuka roho inashuka. Vimepingana. Haiwezekani mwili umechangamka umeruka roho ikawa nayo hapana. Anasema ni tenzi za rohoni. Zile ni tenzi za roho za mwilini ukitaka. Na sina muda sana kwa leo, labda nitakuja kuihubiri, lakini anasema vitu vitatu tuviangalie. Jamani, mimi naona kusema ukija kanisani kabla sijasahau, kama huimbi nyimbo uwezekano wa kujazwa Roho Mtakatifu kulingana na Mungu nao haupo. Na sio kanisani tu peke yake, hata nyumbani kwako. Biblia inasema akina Paulo na Sila walikuwa wanaimba usiku kule Filipi wakiwa wamefungwa. Paulo na Sila waliomba, wakawa wanaimba pia usiku, mnakumbuka? Sina muda wa kwenda huko. Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikaja ikawafunika. Mungu anasema msipolewa badala yake mkasemezana kwa tenzi na zaburi na nyimbo za rohoni, hivi vitu vya nyimbo nyimbo, kwa sababu zaburi ni nyimbo tupu zi. Anasema ndiyo njia nyingine ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nani anahisi kwamba hiki sio mbadala wa kunywa pombe ambao wa kunywa pombe unaondoa Roho Mtakatifu, wa nyimbo unaingiza unajaza Roho Mtakatifu. Je, nikuulize, huwa unaimba nyimbo za Mungu? Tunaimba, si ndio? Basi kama tulikuwa tunaimba nyimbo, kama tulikuwa tunaimba kiwango hiki, tuimbe kiwango hiki. Kabisa. Toa sauti yako na hivi vitu vinaenda pamoja. Hivi vitu vinaenda pamoja. Kwamba Roho Mtakatifu anapoendelea kufunguliwa anaongeza na ujasiri. Wakati mwingine watu hawaimbi sio kwa kukosa tu ujasiri. Na kuomba pia. Mimi wakati mwingine tutakuwa hapa wakati kwa tunaomba unakuta watu wametulia tu wetu wako wanaomba. Kuna wakati wa kuomba peke yako, kuna wakati wa kuomba kwenye kusanyiko.
Nani anaweza kusema kwamba huyo anatuhubiri vitu vigumu anatutesa? Naambia ile ukweli na ni kweli laini sana. Ila ni kweli laini na hawaisemi. Jitahidi unapokuwa kwenye maombi ya pamoja, toa maombi. Ukiona kama maombi yako personal private, subiri ndio mengi yaweke chumbani kwako peke yako. Lakini yale ya kuombea kazi ya Mungu, kuombea wengine na nini, wewe yatoe tu pole pole. Ukitoa mawili leo, kesho toa matano. Lakini hatuko kwenye kuomba, tuko kwenye nini? Kwenye kuimba. Na ametaja aina tatu ya nyimbo. Nyimbo zile ngoma za kuimba. Nyimbo kwa kawaida ni kitu ambacho kinafanywa na mdomo. Dancing, kudansi au kucheza ni vitu vya ziada. Ni vitu vya mwili zaidi. Kwa sababu unaweza hata ukadansi bila kuimba. Kwa tu unafanya hivi basi. Na bado ukawaburudisha watu. Lakini kuimba ni tendo la kinywa. Kwa hiyo anasema neno ili njia nyingine ya neno la Mungu kukaa kwa wingi ambayo ndio Kristo, ambayo ndio Roho Mtakatifu, ni kujaza wimbo mpya. By the way, Biblia inasema imbeni wimbo mpya. Anasema akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Hapo ni uhusiano wa Mungu kuja na kufanyia kitu. Anasema hivi, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote unaona kwamba ni vitu vimeshikana. Mkifundishana. By the way, nyimbo za kweli lazima ziwe zinafundisha. Kwa mfano, tunaimba ule wimbo wa Liko Lango. Kusoma ule wimbo na nyimbo nyingine tunazoimbaga zina mafundisho. Tatizo ni kwamba tunaimba tu tumeangalia juu juu na nini. Lakini ukitulia anasema mkifundishana kwa nyimbo, nyimbo zinatakiwa ziwe na mafundisho. Nimekwenda Muhimbili, daktari akanipenda. Sasa anaitwa nani yule Bahati Bukuku, si ndio? Sasa nitafanyaje mimi? Hapa anafundisha ushetani. Ni ushetani. Utamu wa Yesu Utamu wa Yesu Hiyo anafanya uchafu. Hakuna, hapana. Biblia haijaandika neno inaitwa utamu wa Yesu. Hivyo anaweza kavimba hata Diamond kwenye nyimbo zake zile. Kwa hiyo Mungu anataka tuimbe nyimbo za kutufundisha. Nani amenielewa? Naomba tuelewane upendo. Tusidanganywe na dunia. Muda wa kuishi kwenye dunia sio mrefu sana. Ukiuacha ukao unadanganywa, kwanza ni vigumu sana kufuta uongo kichwani. Hem turudi katika Waefeso pale. Tunaona kwamba nyimbo, tenzi, zaburi ambazo ni nyimbo za kimungu zote, kazi yake ni kujaza Roho Mtakatifu, lakini kazi yake pia ni kutujaza neno la Mungu. Kutujaza neno la Mungu. Unasikia wimbo, okay, sihitaji kwenda huko. Watu tumesema Mkristo asiyeimba kwa kweli ni kipimo kwamba unajua, wewe niwaambie kuna vitu ambavyo vina tabia kwenye maisha ya kawaida ya binadamu tu. Kuna vitu kwa kawaida kuna kitu kinaitwa positive feedback. Ngoja nitumie lugha ya kisasa sasa kidogo lakini nitaifafanua ieleweke. Kuna tabia ya vitu ambavyo kitu unapokifanya zaidi kinajiongeza zaidi. Ndio tabia. Yani vitu vingi unapokifanya kinafanya nini? Kinajiongeza. Ukiimba unajikuta kwamba inakupa uwezo wa kuimba zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye hajaribu hata kidogo manake hata kaa aweze, kwa sababu ile faida ya kitu kidogo kuzaa kikubwa haipati kwa sababu hakuanza. Na sio kuimba, tuna vitu hata kwa mfano kupeleka injili. Ukipeleka mara moja uwezekano wa kupeleka mara ya pili mkubwa, lakini usipoanza utakaa uwezo. Kwa hiyo imetupasa hata wewe niwaambie kitu kingine, vitu vidogo vidogo. Hata tu ukiwa nyumbani kwako. Kuna mtu mwingine mimi nawajua wengi tu. Unakuta labda yuko labda anafanya kazi, anapika, anaosha vyombo. Haina maana kwamba muda wote utakao unaimba imba, lakini haina ubaya wakati mwingine unajikuta unaimba ka wimbo kana kufanya uwe karibu na Mungu wakati unaendelea kazi zako. Uwe karibu na Mungu wakati unaendelea na kazi zako.
Hem tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tukiwa tunaelekea kufunga funga hapa, lakini Kumbukumbu la Torati sehemu kadhaa kwenye Agano. Tusome 30 na Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa kwanza na tutaruka kidogo. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa kwanza na tutaenda mstari wa mwisho karibu na mwisho. Panasema hivi: tena itakuwa mambo haya yote yatakujiria. Nilikuwa natafuta 32, samahani. Tuanzie juu kidogo. Tulikuwa 32 lakini juu ya 32 kuna 31. Mstari wa 30 anasema hivi, mstari wa 30 anasema Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Musa ilibidi awaimbie wimbo wana wa Israeli. Wimbo una tabia, wewe niambieni. Wimbo ukishakaa kichwani ni rahisi kukumbuka vitu vilivyo kwenye ule wimbo kuliko tu sentensi tu za kawaida, maneno ya kawaida. Kwa sababu wimbo unatengeneza kama kumbukumbu ya kudumu. Kwa hiyo pia wimbo faida yake ni hiyo kwamba unatunza vitu ambavyo ungeweza kuvisahau haraka. Anasema katika mstari ule wa 44, anasema Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu. Ninasoma 32 Kumbukumbu 44, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Anasema Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia yawekeni mioyoni maneno yote ambayo nawashuhudia kwenu hivi leo. Unaona kwamba anatumia mbinu ya kuimba. Na wote tunajua kwamba unaweza ukaimba wimbo ukawa unakumbuka hata baada ya miaka 20. Kwa hiyo Mungu anatutaka tunapoimba mara nyingi ni rahisi kukumbuka maneno yake kwa sababu yanaenda yanatengeneza taswira isiyofutika. Tunaweza kaenda sehemu nyingine lakini kwa ajili ya muda ngoje nisogee. Nitakuja kufundisha maana, nitakuja kufundisha somo la uimbaji na ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu kuna vitu vingine sikupata muda. Kwa mfano wimbo, twende sehemu chache chache kabla hatujatoka huku nisije nikaondoka na somo wala hajakamilika, samahani. Na nisikimbizane na muda kwanza, nikimbizane na kujua kweli. Anasema katika kitabu cha tusome Wafalme wa Pili, twende sehemu kadhaa kadhaa. Huu mstari muhimu sana. Wafalme wa Pili 3:15 Biblia inasema hivi, sikiliza. Wafalme wa Pili 3:15. Sikiliza huu mstari ni wa msingi sana. Wafalme wa Pili 3:15 anasema hivi. Anasema ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Huyu alikuwa ni Elisha. Anaomba aweze kutoa taarifa au kama kuwatabiria, yani kama kuita nguvu za Mungu aweze kuwatabiria akina Yehoshafati na mwenzake Ahabu, mfalme mmoja wapo. Akasema nguvu za Mungu ni kama sina nyingi, nileteni mpiga kinanda. Yani manake nileteni wimbo. Alivyoanza kupiga kinanda. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hata na upigaji wa vile vyombo ule. Una nguvu fulani unaleta. Kwa hiyo ukipiga kinanda cha kidunia unaleta nguvu za shetani. Ni ukweli mtupu hilo nalo. Kwa hiyo baada huyo Elisha baada ya kupata nani ndipo Roho wa Bwana akaja juu yake. Kwa hiyo unaona kwamba uimbaji unaleta Roho Mtakatifu. Hem tuje au unaleta nguvu za Mungu. Hem tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 10, tutoe ushahidi wa kutosha. Samueli wa kwanza 10:5 anasema hivi. Samueli wa kwanza 10:5 anasema hivi. Anasema baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu hapo palipo na ngome ya Wafilisti, kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu nawe utatabiri pamoja nao. Unaona kwamba Kuna habari ya nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu kuja kunapokuwa na hali fulani ya uimbaji. Ndio sio? Sasa tunapokuwa kwa mfano tuko kanisani unasubiri mwenzako akuimbie. Unataka maana yake mwenzako ajazwe Roho Mtakatifu au usijazwe? Tulikuwa kwenye Samueli wa kwanza 10, twende 16. Samueli wa kwanza 16. Naomba pia tuwe wepesi wa kuchangamka kujifunza maneno hata kama ni maneno magumu kama haya si maneno magumu lakini kuingia kwenye Biblia na kupata hoja usichoke haraka ukajikuta umeachilia tu vitu, hapana. Anasema hivi. Samueli wa kwanza 16 anasema 16 mstari wa 16 pia. Samueli wa kwanza 16 16 pia anasema hivi. 16 16 Samueli wa kwanza. Anasema hivi. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, ndio uimbaji. Itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake nawe utapona. Unaona kwamba roho mbaya ataondolewa na uimbaji au na vifaa vya kuimba. Na tutakuja kuona naomba niguse tu kwa sababu sina muda kwa kweli. Kwa sababu naenda kugusa vitu vingine mnisamee. Waimbaji wengi wanaoimba nyimbo za dunia, wengi wanakuwa wako katika ulimwengu wa shetani, wameingia kwenye vyama vya kiroho yani huwezi kumkuta mwimbaji mkubwa ambaye tu yuko hivi hivi ama yuko kwenye roho, atakuwa kwenye roho ya Mungu kama tunafanya kanisani hapa, au atakuwa kwenye roho ya mashetani kule. Ndio, yani ni miongoni mwa kitu ambacho ni kawaida sana kukiona. Wale waimbaji wakubwa wako katika vyama vya kuzimu vi. Ma Illuminati, ma Freemason, ma vyama vya Skulls and Bones Society na vyote hivyo wapo. Yaani hawa watachukua wengine wote lakini wa kwanza ni waimbaji. Kwa sababu ndiyo njia ya kumtumia huyo roho. Mziki una nguvu za kiroho sana. Naomba sasa tu kwa ajili ya muda umeshaisha. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 28, hapa usifungue kwa ajili ya muda. 28:15 kaandika tu. Biblia inasema shetani aliumbwa akiwa na chembe chembe ya muziki ndani yake. Yani aliumbwa akiwa na asili ya muziki, yani kama kipawa alikuwa amepewa ndani yake. Kwa Ezekiel 28:13. Sina muda wa kwenda huko. Na ndio sababu utaona kwamba ukienda sehemu zote labda kwenye makasino huko, sehemu zote zenye uchafu uchafu kwenye mabaa lazima kuwepo na muziki. Lazima kuwe na muziki. Wangeweza kuweka labda hotuba au kitu kingine chochote lakini wanachokiweka ni muziki. Kwa sababu lazima wapate uvuvio wa roho wa dunia. Dunia leo imejaa muziki wa kishetani. Ukipanda popote uende kwenye magari, uende kwenye nini, ni lazima aweke muziki ili kusudi azuie nguvu ya Mungu kwenda katika ufahamu wake. Nenda katika masaluni ya vijana vijana kina wanawake na wanaume yote. Ni miziki miziki na wanapamba wanamuziki, sio rahisi kukuta mpamba watu wengine wa msingi. Kwa sababu ni kitu kimoja kinachowajaza yule roho wa dunia. Tumeona roho uimbaji una nafasi kubwa sana katika kumleta roho wa Mungu katika maisha yetu na kumleta roho wa dunia au wa shetani katika maisha ya watu wanao muabudu huyo shetani. Hebu tuangalie njia nyingine kwa haraka haraka tu na ni kama nyongeza tu, tusiondoke tukidhani kwamba Roho Mtakatifu anajaa kwa jinsi ya njia kubwa ya kwanza kabisa ya kujaa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Hilo yani wimbo ni inaongezea tu pale. Lakini kikubwa ni kulisoma neno la Mungu, ni kulipata neno la Mungu kwa njia yote ile, ama ni kwa kuimba ama kwa kulisoma, na kwa kulisoma ndio utasoma jingi zaidi. Anasema katika kitabu cha Yohana 6 kwa ajili ya muda sitafungua pale. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Anasema kwanza sehemu nyingine anasema neno la Mungu lijaa kwa wingi rohoni mwenu. Lakini Yohana 6:63 anasema hivi. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Unapoambiwa maneno ya Mungu ambayo ndio Biblia, unakuwa unapata roho. Na unapata uzima.
Yesu alikuwa anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena uzima. Kujazwa Roho Mtakatifu hatujawahi kuona kwamba ni kuombewa, hapana. Njia nyingine ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kujiombea sisi wenyewe. Mjoni wote mnaotarajia, hapana, haipo. Na hata kama ipo inatumika kwa uovu, Roho Mtakatifu anaweza kaingia kwa jinsi hiyo. Njia ya waziwazi ni neno la Mungu, kusikia neno la Kristo, ikusudi neno la Kristo likalete Roho Mtakatifu na uimbaji wa nyimbo za Mungu. Mpaka sasa tumeziona. Lakini nyingine tunayoona ni kumwomba Mungu. Tusome Luka 11. Kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu, Mungu anasema ombeni mtapata. Unachomwomba Mungu anakupatia. Kumwomba Mungu, Mungu naomba ukanijaze neno lako, unijaze neno lako, unijaze roho wako, Mungu atakupatia. Mungu huwezi kumwomba Mungu kitu kizuri akakunyima hata siku moja. Kitu atakacho kunyima ni kitu ambacho kitakuletea madhara. Luka mlango ule wa 11 11 13 anasema hivi. Luka 11 anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ukimwomba Mungu anakupa Roho Mtakatifu. Ndicho alichosema. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu kulijua, unaona wimbo, nyimbo za kiroho za roho na tenzi na zaburi, tukaona kumwomba Mungu vile vile. Lakini na kumwomba Mungu pia anaisema katika Matendo ya Mitume, sikiliza 4:31, Matendo ya Mitume 4:31, kumwomba Mungu. Matendo ya Mitume 4:31 kumwomba Mungu. Nani anapenda ajawe Roho Mtakatifu hapa mlipo? Nenda kamwombe Mungu. Piga magoti muombe Mungu. Alafu usiifanye tu kama mnamkejeli. Umuombe wakati unasoma na neno lake. So tutumie hizi njia zote hizi tulizoambiwa. Utazipata. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:31 anasema hivi. 4:31 anasema hivi. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona kwamba inaenda pamoja. Lakini ilitokana baada ya kumwomba Mungu. Mungu anaweza kukupa kitu ambacho ukitaka au hukijali kimsingi. Sio rahisi. Kwa hiyo na kumwomba Mungu ni kitu kimoja hapo. Lakini kitu kingine anachokitaja hapa, of course kilichotangulia kabisa ni kumpokea Yesu Kristo, kuliamini jina la Yesu Kristo na kulikiri. Of course Roho Mtakatifu haweza, yani Roho Mtakatifu anakuja siku ya kwanza kabisa anakanyaga ndani ya nafsi ya mtu ni kwa jinsi ya kulisikia neno, kuliamini na kulikiri. Anaingia. Lakini anaingia akiwa mchanga, akiwa mdogo. Baadaye kujaa sasa, kujaa ni kule nguvu zake zikaingia, na matendo yake yakatokea. Akina Petro walikuwa na Roho Mtakatifu walikuwa hawajajaa. Sio kusema kwamba walikuwa hawajai kupata Roho Mtakatifu, walikuwa washampata walipomwamini Kristo, lakini walikuwa hawana ujasiri kwa sababu walikuwa hawajajaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna roho kujaa na kufurika. Anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo, tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume, kwa hiyo tuko tunamalizia. Matendo ya Mitume 19:5 mpaka 6 anasema hivi. Matendo ya Mitume 19:5 mpaka 6 anasema hivi. Anasema hivi. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yao juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Unaona Roho Mtakatifu anakuja baada, na of course huku nyuma anasema walianza wakaamini, walipomaliza kuamini wakabatizwa, walipobatizwa Roho Mtakatifu akaja juu yao. Na wakati mwingine Mungu kwa mapenzi yake anaweza kaona kwamba ngoja nimuaishe Roho Mtakatifu, anakuja tu haraka haraka kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo tunaona kwamba hatua ya kwanza ni kuamini kumpokea Yesu Kristo. Kwa sababu huku nyuma alikuwa hajampokea, alikuwa amebatizwa tu. Anasema je, mlibatizwa kwa ubatizo? Akasema tulibatizwa kwa ubatizo tu wa Yohana na hatujasikia habari za Roho Mtakatifu wala habari za Kristo. Ni kama anasema akawahubiri wakaamini akawabatiza. Kwa hiyo tunaona kwamba hizo ni njia nyingine za kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu sio kwenda mbele kulipia hela na kuanza kupigwa pigwa na kupigwa mieleka, hapana. Kule ni kudanganywa. Na wote ambao wanafanywa vile Ni rahisi kuamini kwamba pia anadanganywa. Unamuona tu mtu mwenyewe amevaa macheni na uongo mwingi, amepiga kama watu wa dunia na nini na nini, eti ndio anakujaza Roho Mtakatifu. Mnashinda mnapigana miereka. Ni kudanganywa. Mtu akitaka kudanganywa sina shida naye. Adanganywa tu. Anadanganywa nafsi yake tu. Lakini Biblia imetuambia namna ya kujaza Roho Mtakatifu. Lakini pia kuwa na amani. Naomba niliseme hili, sitalihubiri kwa sababu sina muda. Mtu ambaye hana tabia ya kuwa na amani moyoni mwake, yani ni mgomvi, ni anasoma neno, lakini ukakuta tu ni mtu mwenye kuvurugana vurugana na kila mtu. Na nini Biblia inasema haimpi nafasi ya kuwa na utulivu wa Roho Mtakatifu. Kitu kingine ni kujitakasa, kuondoa uchafu ndani ya mwili wa mtu. Dhambi inapokuwa nyingi, unaweza kuomba sana, ukasoma sana neno, ukaimba sana, lakini kama unaendelea kuishi katika dhambi, Roho Mtakatifu hakai kwenye dhambi vile vile. Kwa hiyo sikupata muda wa kwenda huko, hayo maneno hayo tuongeze, sitathibitisha kwa maandiko, ongeza kwenda kwa Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20, utayaona na mengi mengine. Tutaishia hapa. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunasema asante. Tunaomba neno hili Mungu likafanye kazi, likakutakase, likakubariki na likatuongoze. Na kushukuru Mungu wa mbinguni, tunakukaribisha pia katika vipindi vinavyoendelea, na amani na baraka zako kuu zitokazo juu Mungu zikatufunike na kutuhudumia. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tunapokea. Amen.